Lakini ya mbele walikuwa wanaita Fernando Redondo. Namkumbuka Fernando Redondo? Namkumbuka Faza? Ndio huyo Redondo, jezi ilikuwa hamna. Ili uitwe Redondo ujue mpira. Sasa kuna jina langu lilitoka wapi hiyo mechi hiyo? Madrid na Manchester hiyo, sijui ilikuwa Madrid na Manchester usiku hiyo. Tatu mbili, Redondo kapigwa pasi afa akamgeukia kipa wake huko. Manchester akaenda kufanya press afa akageuka tena akapiga 1-2 huko. Kamba Manchester anakufa. Tukio ile kalirudia mimi kesho uwanjani. Eh bana, kama Redondo kaondoka. Hey, kesho nikageuka nikaweka huku. Watu kama Redondo. Jina likaondoka enzi zangu hizo. Sasa hivi wanaita kidogo Vitinha, tumbo lishatoka nini, kwa sababu mpira mwepesi. Hiyo Vitinha ana shida nyingi eh. Mpira kwenye njia. Arsenal. Wala kazi. Eh bana, ndugu zangu waandishi wa habari, msingi wa kukutana hapa ni vijana wetu hawa kutoka Iringa, Clement Mzize na ndugu yetu Oscar wakishirikiana na mwalimu hapa. Baada ya muda mrefu wa kuhangaika, maana tunasema ni mahangaiko ya mapambano ya kujitafuta. Ukisikiliza historia ya Clement Mzize, kuna siku alikuwa anaisimulia, alikuwa anahojiwa na kijana mmoja, mimi nilikuwa pembeni. Wallahi kama ingekuchukuliwa ndoo zikingwe machozi ningejaza mimi ndoo kama 8 hivi. Kati Mzize anasimulia historia yake ya mpira. Sasa kila mtu aliyefanikiwa ana asili, ana mwanzo wake. Watu msione tu mjini hapa wanatembea tembea, watu wana mwanzo wao. Kila aliyefanikiwa ana mwanzo wake. Leo hii Mzize hapa amekuwa mchezaji mwenye thamani zaidi kwenye ligi yetu. Amekuwa mchezaji ambaye timu nyingi barani Afrika zinamtolea macho. Amekuwa mchezaji tegemeo kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini huyu Mzize ambaye leo tunamuona na kumsifia ana mwanzo wake. Hivyo hivyo Oscar anacheza ligi daraja la kwanza Misri, lakini ana mwanzo wake. Na mwanzo hawa vijana ambao umewatambulisha kwenye ramani ya soka ni mkoa wa Iringa. Ndio maana wamefanya ya kufanya, lakini wamekumbuka mwanzo wao ni wapi na nini kama vijana wanatakiwa warudishe. Mimi naamini Mzize anapokea simu nyingi huyu. Oscar anapokea SMS nyingi za washikaji kutoka Iringa huko. Watu wanatuma sana message, ndio bwana? Bwana vipi fresh? Wengine tu wana tu wala hata waombi, salamu tu kujivunia kwamba huyu mwanangu nilikuwa naye Iringa. Sasa hawa wangeweza kufanya vitu vingi hapa Dar es Salaam. Huyu ni maarufu, angeweza kuandaa tamasha Tambulati hapo, angeweza kuandaa tamasha moja pale Kitambaa Cheupe, watu tunywe tu. Lakini amekumbuka mwanzo wake, amekumbuka marafiki zake, amekumbuka wazee wake wa enzi hizo ambao walikuwa wanampa moyo, amekumbuka watu wake wa mwanzo ambao waliwatengeneza leo hii Tanzania inajivunia. Kwa kuliwaza hilo ndo wametengeneza hii tamasha hii laitwa Washike Mkono. Wanakwenda kurudisha kwa jamii yao ya Iringa, jamii yenye uhitaji. Amesema Mzize hapa wataenda hospitali, watembelea vijiwe vya bodaboda wanaopambana, tagusa sijui mambo ya elimu umesema hapa. Yote ukiangalia ni kuigusa jamii yenye uhitaji. Angeweza kwenda peke yake akafunga safari, angeweza kwenda. Lakini wameandaa pia tukio lingine lenye faida kwa mpira kwa mkoa wa Iringa. Ule mkoa toka Lipuli wameshuka, mkoa na wenyewe nao umepotea kwenye ramani ya mpira. Lakini ni mkoa wa kimpira, ni mkoa ambao una watu wengi wa kimpira pale Iringa. Kwa wameandaa tamasha la kimpira ambalo watabeba na marafiki zao wakawaonyeshe Iringa inavyokuwa. Haiwezekani mkoa kama Iringa kitu maarufu wanakuwa mnyama wakati kina Mzize wapo. Haiwezekani. Wewe ukisikia Iringa unawaza nini? Nataka tubadilishe hilo. Tupeleke watu wengine wakubwa mashuhuri ambao wako Dar es Salaam na wengine wako nje ya nchi. Tuwapeleke pale Iringa waone mazingira yetu. Na mwalimu kazungumza hapa, itakuwa ni namna moja ya kushtua maendeleo. Sio kama hayapo, tutakwenda kuyashtua hivi yaamke. Vipaji vya Iringa vione kwamba kumbe inawezekana. Si tulikuwa naye Mzize? Si leo amekuja hapa na wenzake kaja nao?
Na Mzize muhimu sana. Kisha kwenye hii mechi unamchukua Chama, unamchukua na Okello. Kuna masuala lazima apate majibu Miraji. Yaani kuna mambo lazima tuyapatie majibu msimu huu. Tarehe 12 bado. Kwa namba sasa. Tarehe 12 uchukue marafiki zako wote hao. Twende nao pale Iringa Samora. Mwezi wa 7 inshallah. Watu wakapate burudani, lakini msingi wa yote ni mkoa wa Iringa sasa ukahamasike kimichezo kwa kuona watu wao wamerudi na marafiki zao. Oscar amezungumza hapa kuhusu wadhamini. Iringa pale sio Asas yupo? Hivi mimi namba yake sina mimi. Unajua mambo ya wadhamini sio kusubiri. Inaye hapa. Ngoja hapa. Lazima tumalize hapa hapa, mjue nguvu yangu. Sio mnaalikalika tu watu hapa kuongea, na nguvu pia. Akipokea tu katoa hela huyu. Wadhamini wote tunawaomba jamani, wenye asili ya Iringa na ambao hamna asili hata ya Iringa, libebeni hili jambo, ni kwa ajili ya jamii. Jamii inatuhitaji. Kwa hiyo wadhamini wote, jinsi ya kupata, tutatoa namba za simu na jinsi ya kutufikia hapa.
Ya, nitakuja nitatoa namba.
Tunahitaji sasa wadhamini mlibebe hili jambo liweze kufanikiwa. Na hii sio football tu jamani, Mzize, kuna wasanii wanatokea Iringa wanaimba, kuna waigizaji wanatokea Iringa. Sasa hivi wanajificha ficha tu mjini hapa. Tuwafikie wote hao. Mtu kama ana hajapokea huyu. Na post tapige tena. Miss call ni mbili. Akiona miss call ya kwanza, ya pili anajua huyu ana shida huyu. Mimi sasa naongea naye nini kama sio shida? Story naye gani? Kimaisha nimpe biashara. Maskini tuna michongo. Wewe mtu anamiliki bilioni sio 10, unaenda kumwambia oh, biashara ya kilimo hujaifikiria. Yaani wewe bilioni 10 hujafikiria kulima, hujafikiria wewe. Kuna mtu mmoja alinipigia simu siku moja akaniambia bana, na wazo nikikutana na GSM nimwelekeze afungue shule. GSM tena apige jamani, kwa kati tunataka asasi apige. Kwa hiyo tunaomba wadhamini wote tujitokeze, tumsapoti Mzize, tumsapoti Oscar ili jambo likawe lenye kufanikiwa. Ni jambo kubwa kwa mkoa wa Iringa, kwa mara ya kwanza linakwenda kufanyika na tunawategemea nyie. Na mwisho ni wakazi sasa wa mkoa wa Iringa. Kama nilivyosema awali, hawa vijana ongeza kufanya tamasha hili mkoa wowote ule, kwa sababu ni maarufu Tanzania nzima. Lakini kitendo cha kuuchagua mkoa wa Iringa maana yake wamewapa thamani kubwa watu wao. Itakuwa jambo la ajabu kutoka leo tumemaliza huu mkutano hapa, mkoa wa Iringa uendelee kupoa. Saizi kila mmoja amwambie jirani yake tarehe 12 mwezi wa 7 mkoa wetu utakuwa na tukio kubwa hapa la kihistoria. Kila mkazi wa Iringa mwambie na mwenzake tarehe 12 Oscar na Mzize wanakuja na marafiki zao kwa ajili ya tamasha letu la kimpira, tuje tuuamshe huu mkoa. Kozi yanza hivi hamasa, tukumbushane, tuhamasishane. Kama wewe ni mchezaji mpira, unajua mpira kweli kweli, nunua kiatu, subiri. Wakija kina Mzize waombe dakika 15, kama unajua utaonekana tu. 15 tu, kama unajua unaonekana tu, unajua. Tutakuwepo sisi viongozi mbalimbali. Inaweza ikawa pia ni fursa yao kimaisha kutoka. Wacheza mpira, anza kuomba dua, fanya mazoezi kutoka leo, waambie na mama zako na baba zako na ndugu zako, tarehe 12 Mzize akija na mimi nitaomba nafasi, na wape nafasi vijana Mzize wa Iringa. Tupeleke mastaa, lakini tuwe nafasi kidogo vijana nyumbani nao watwange. Ndio bwana, Watwange na wao waonekane. Tuondoka na waandishi wengi namna hii, watakiwa wapate thamani na wao waone kwamba naweza kubadilisha maisha yangu kwa dakika 15. Mimi nawajua wachezaji zaidi ya watatu ambao walipata usajili, walipata timu kupitia haya matamasha. Mimi nawajua zaidi ya watatu. Kwa hiyo sio matamasha ya kuchukuliwa poa. Na kwa sababu tunakwenda Iringa baada ya muda mrefu, tunakwenda kufanyika tamasha kubwa kama hili, maana yake vipaji vya kimpira vya Iringa, hii ni fursa pia kwa nyinyi. Kwa hiyo tunawaomba jamani, uwanja wa Samora patakuwa pana kiingilio.
Tutaweka kiingilio na tutatangaza kwenye.
Tutatangaza. Tutangazia kiingilio, maana sasa uwanja nao ni mdogo, sije ikawa free paka jaa tukashindwa jinsi ya kucontrol. Lakini kiingilio rafiki kidogo kwa ajili ya sisi pia kuchangia. Kwa sababu naamini Mzize kwa hela anaolipwa Yanga, kiingilio labda uweke kiingilio shilingi ngapi ndo atamani hela. Si ndio bwana?
Sidhani kama hiyo gate collection watachukua. Hiyo ni hela ambayo na wewe utakuwa umechangia hospitali, umechangia shule kidogo, umechangia nini. Kwa 100% ya mapato yataenda kusaidia jamii yenye uhitaji. Hawa sio wachezaji ambao, na hata kamati si mnaiona, sio kamati ambayo inategemea gate collection, tunajimudu. Kuna matamasha mengine angalieni tu kamati. Unaona hapa? Lakini angalia kamati. Tumeenea. Maana yake 100% ya mapato sisi tutapeleka kwa jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo mwana Iringa, iwe kiingilio ni buku, buku mbili, 3,000, 4,000, ni mchango wako pia kwa jamii yako. Tamasha likaache athari kwenye afya, likaache athari kwenye jamii, likaache pia athari kwenye vijana ambao tuko nao pale. Mimi nataka mzee, tukifika Iringa unionyeshe mgundi ambao ulikuwa unapaki boda boda yako na utuonyeshe, hii niseme papa, yule binti ambaye alikaribia kugombanisha na bosi wako. Sababu kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba. Fuatilieni hiyo. Kila boda boda ana binti ambaye anakaribia kumvunjia mkataba wake. Nipeleke sokoni, fate mdogo wangu ametoka shule, tuonane, mafuta hayo. Ukatuonyeshe huyo binti. Mbona kama una wasiwasi au ndio huyu umekuja naye? Unaye mjini sio huyu eh?
Hapana, nasema ubaya nilikuwa
Ulikuwa umekaza. Nenda wewe. Tuna si watoto hapa. Bwana, tamasha letu hili lina wahamasishaji. Tuna wahamasishaji ambao kabla mzee hajarudi hapa kutufungia, kutueleza sasa kwa upana kuhusu taratibu za safari na kila kitu. Tunaye ndugu yetu Miraji. Huyu anaitwa Miraji Buba mara moja. Tunaye hapa ndugu yetu Miraji. Hivi wewe uko mkoa gani Miraji?
Mimi
Hebu kidogo tuwapeni nafasi. Kusini. Kusini eh?
Tunduru.
Tunduru si ndo kusini?
Miao.
Miao. Kwa hiyo kituo Jemedari, kituo wewe.
Kituo Jemedari nampita pale Jemedari. Mimi nasogea mbele kidogo.
Mwalimu kidogo kutoka huku. Njoo huku Baraka. Sasa kama kituo Jemedari, kituo wewe.
Ndio.
Basi tusaidie wewe swala la Jumaayo. Faida zake ni nini?
Faida zake. Kwa hiyo si ndio? Mbona kuitikia sasa?
Faida za tamasha. Faida za tamasha. Kwani umeenda kwa lio? Njoo sasa utugie hizo faida.
Si umesema Jumaayo?
Si ndio swala la faida?
Sasa Jumaayo kwa lio, ndio maana nikakwambia kwa lio ninayo mengi.
Njoo sasa useme faida za tamasha. Unazo?
Kwa lio mengi sana nayo.
Unazo? Basi tugie faida za tamasha kwanza.
Tamasha.
Tamasha
Basi sawa. Sawa, haina shida. Kaa pale. Kaa hapa. Kaa hapa ujue kuna kitu unaongeza kidogo. Si unajua ukikaa na wakubwa kidogo na wewe unakuwa mkubwa.
Kule kwenu mnaga wakubwa eh? Hamna. Kama mimi yani.
Kule kuna wazee. Kule kuna wazee.
Anza tamasha, tutaongea.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ndugu zangu, mimi ni mzima wa afya. Cha pili nakupongezeni sana waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa sana. Tumaini letu ni nyinyi. Nyinyi ndio mtalipa ukubwa ili tamasha na nyinyi ndio mtalipa udogo ili tamasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akujalieni afya njema.
Amin.
Tunahitaji mengi sana kutoka kwenu. Kitu cha pili, namshukuru Clement Mzize kwa nafasi alionipa, kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Bila shaka kumbukumbu zipo na hilo jambo linatambulika na linajulikana. Clement Mzize ameshinda tuzo kubwa sana, goli bora la Afrika, kila mtu anajua ni mchezaji mkubwa sana. Ukiangalia national team kafanya vizuri sana kwenye mashindano ya CHAN, na hata ukiangalia kwenye klabu yake kafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimepata bahati kubwa sana kuja kumshika mkono ndugu yangu, na watu wanasema ukihitajika utaitwa. Kwa hiyo mimi nimehitajika, nimefarijika sana. Kitu kingine, nampongeza Clement Mzize kwa jambo ambalo analifanya, kwa sababu wapo wachezaji wakubwa lakini hawakumbuki kwao. Clement Mzize kwa kiasi anachokipata, kwa kitu anachokipeleka tunaweza kusema ni kidogo sana, ila kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa sana, na vile vile anakumbuka kwao. Kwenye kukumbuka kwao kaambatana na ndugu yake Oscar. Hivyo Mimi na nyinyi ndugu zangu, hebu kwa dogo tutafute jibu. Oscar anacheza Misri, lakini anatoka Misri anaenda mpaka Iringa, anapeleka kile alichokipata Misri. Kwa hiyo Clement Mzize na Oscar tunatakiwa tuwaunge mkono na tuwaombee dua. Ehe, kwa kitu anachokifanya ni kikubwa sana. Na kitu kingine, ili jambo analofanya Clement Mzize, ukiingia hata kwenye vitabu vya dini, Mwenyezi Mungu anatusii sana hivi vitu tuvifanye, kupeleka kile tulichojaliwa kwa watu ambao wenye mahitaji. Kwa hiyo Clement Mzize, Mwenyezi Mungu akujalie sana ndugu yangu. Jambo unalofanya ni kubwa sana.